Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Malaika Zuchu pamoja na sakata la Wasafi Media, lakini pia WCB Record Label. Sasa Malaika yeye ameweza kuingilia hili sakata, ameweza kuingilia kati na yeye kasimama upande wa Zuchu. Sasa Malaika yeye ametupeleka mwanzo kabisa ambako hili sakata chanzo chake, yani Zuchu mpaka kukasirika na kuandika haya yote na kutaka kujitoa na nini. Issue ilikuwa ni Juma Lokole kumuuliza Ricardo Momo kuhusiana na kuolewa Zuchu. Diamond Platnumz kumuoa Zuchu, na Ricardo Momo akadai kwamba yote ni mipango ya Mungu, kama Mungu akiamua Zuchu aolewe na Simba hakuna kitu kitapingika. Kama Mungu asipoamua basi Zuchu hawezi kuolewa na Diamond Platnumz. Zuchu akawa amechukia na kusema ni too much, kwa sababu Zuchu anaona kama wanakuwa wanamuongelea sana na kumgeuza yeye ndo topic. Sasa Malaika yeye amekuja na kuposti kwanza screenshot ya kile ambacho Zuchu aliweza kukiandika baada ya kuwa amemposti Ricardo Momo kwamba sio lazima mimi kuolewa na Diamond Platnumz na simlazimishi ndugu yenu mimi kunioa. Kama mnaona kwamba kuna wanawake wengine ambao wanafaa kuwa nao, basi mwambieni aende huko, muone kama nitamshikia bastola wala mabomu kumfata na kumlipua. So Zuchu alionekana kama kukerwa na akasema kwamba mwaka huu awamu hii atapeleka mbwa mahakamani. Watu wakasema Zuchu ni kama amemtukana Ricardo Momo kwa sababu yeye ndo aliambatanishwa kwenye ule ujumbe wa Zuchu. Lakini wengine wakasema kwamba hapana, hapa anayemaanishwa ni Juma Lokole. Kwa hivyo watu wakasema, wengine wakasema ni wote, yani Ricardo Momo pamoja na Juma Lokole wote, ya mtu yoyote atakayemwongelea Zuchu atapelekwa mahakamani, haijalishi ni ndugu wa Diamond Platnumz au si ndugu wa Diamond Platnumz. Sasa Malaika yeye amechukua hizo screenshot za hizo jumbe za Zuchu akiambatanisha na picha Ricardo Momo, alafu nakuja na kusema kwamba karma is real. Karma is real. Alafu akaweka emoji ka emoji kasindano hapa kwamba bwana ni kama amekazia, yani anasema karma is real. Sasa watu wengi wameshindwa kuelewa kwamba ni kama Malaika haja move on. Ni kama Malaika haja move on kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu kumposti Ricardo Momo kuonekana kwamba amemkwaza Zuchu, alafu Malaika anasema karma is real. Hapa ana maana gani? Alafu tu hapa kwenye ujumbe akaja akasema kwamba karma is real. Sometimes sio kila kitu cha kuingilia, nafikiri umepata funzo. Alafu akaweka emoji ya kuonesha kama kakerwa. Sasa maana yake anamwambia Ricardo Momo kwamba sometimes sio kila kitu lazima cha sio kila kitu ni cha kuingilia. Manake Malaika anaona kama Ricardo Momo alikosea kutia neno kwamba Diamond Platnumz kumuoa Zuchu ni Mungu akijalia. Mungu akiamua hakuna kitu kitapingika. Mungu asipoamua basi. Sasa kwenye komenti za watu hapa ni vichekesho. Watu wengi wamemwona kama Malaika design kama bado haja move on. Unaona bwana, design kama bado hisia zake ziko kwa Ricardo Momo. Kwa sababu gani akwazike na kuona kama Ricardo Momo akakosea, wakati watu wote wamedai kwamba Ricardo Momo hakuongea kitu kibaya. Unaona bwana, hakuongea kitu kibaya. Yeye alisema tu kwamba Mungu akiamua, Mungu akipenda au Mungu akiamua, hakuna kitu kitashindikana. Lakini kama Mungu asipoamua basi Zuchu hawezi kuolewa na Diamond Platnumz. Sasa watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho hapo Ricardo Momo kaongea kitu kibaya mpaka Malaika aje aseme kwamba karma is real, mara sio kila kitu lazima cha kuingilia na vitu kama hivyo. Nikupitisha hapa kwenye maoni ya watu mawili matatu tuweze kuona watu wanasema nini. Huyu hapa anasema kwamba nchi hii bwana haiishi vitimbwi. Nchi hii bwana haiishi vitimbwi. Kwa sababu kwamba tulio single tukusanyike hapa tugonge cheers. Jamani, sio lazima mdate, kuwa single sio dhambi, ni kujipenda pia. Kuna watu mnajifanya mnapendwa, kumbe mnayopitia kwenye mahusiano yenu nyuma ya pazia ni msiba mzito.
Anasema kwamba ndio kwa Zuchu sasa. So huyu hapa anasema kuna watu ambao wana hisi wanapendwa, lakini kumbe wanaopitia nyuma ya pazia ni mazito. Yakasema pia kwamba Shogile, naomba tusimame na mwenzetu. Yakasema pia kwamba wewe naye acha unafiki. Wakaja akasema kwamba wana jambo lao hao. Wanataka watufanyie drama za kiki kama kawaida yao. Yakasema pia kwamba kiki naijua hiyo familia kwa drama. Kwa sababu kwamba familia ina shida sana hii. Kwa sababu kwamba sio Ricardo Momo wala Juma Lokole hawana shida. Zuchu Tundo anataka ajione mwamba. Yakasema pia kwamba nyani haoni kundule. Yakasema pia kwamba mtashangani kiki Zuchu anataka kutolewa posa. Kwa sababu kwamba wivu tu, bado anamtaka bwana. Anasema kwamba aibu, kwani inamuhusu nini? Watu wanamwambia Malaika kwamba ni kama bado anamtaka bwana. Of course hata mimi nimeona kama haja move on. Yaani kwa nini tu labda asiongelee labda kitu ambacho Zuchu kafanyiwa au Zuchu ambacho analalamikiwa, lakini yeye kaenda direct kumwataki. Kumwataki bwana wake, kumwataki Ricardo Momo. Yakasema pia kwamba 2025 iko moto, anasema kwamba mwaka unaenda vizuri sana huo. Yakasema pia kwamba nimempenda Malaika kwa kweli. Anasema mbona Karma nimejikuta anacheka tu. Yakasema pia kwamba huyo bado haja move on. Anasema bado anamuwaza Ricardo Momo. Kwani Malaika hivi bwana wake ni nani kwa sasa? Ili tuweze kujua kwamba je, kweli ni bado anamuwaza bwana au atakuwa ka move on. Malaika bwana wake ni nani kwa sasa? Tukimpata bwana wake hapo, nadhani tutajua kwamba je, bado anamtaka bwana au alichokisema ni kweli kamaanisha. Huyu akaja akasema pia kwamba he, Malaika naye inamhusu nini hii? Huyu akaja akasema kwamba si bado anamfikiria bwana wake. Huyu akasema pia kwamba Wasafi na waomba hii nyimbo mnaotaka kuiachia isiwe ya mapiano, tumechoka aisee, maana hii promo ni kubwa sana.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.